Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia hapa hapa Hatua TV. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili kuungana na familia ya Hatua TV. Pia kule Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Naam, karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na leo tunajikita katika ulimwengu wa burudani zaidi. Tunawakutanisha ndugu hawa kabisa wenye historia kubwa kabisa ya kimuziki na maendeleo yao, japo baadaye wakaja kugeuka kuwa mahasimu wakubwa baada ya kutoka kwenye urafiki wa karibu sana na imani kubwa kati yao. Wamefanya vitu vingi kwa pamoja, wameshirikiana katika mambo mengi, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wana ushindani mkubwa sana kwa sasa. Moja kati ya kitu ambacho kimemstaajabisha Diamond Platnumz ni maamuzi ambayo Harmonize amekuwa akiyafanya recently. Yeye mwenyewe hajaamini kabisa kilichotokea. Unajua kuna baadhi ya watu ambao unawatengeneza alafu wanakuja kufanya vitu ambavyo huenda hukuvitarajia kwa wakati husika. Huku Diamond Platnumz akifurahia plot yake mpya huko Zanzibar. Kwanza ameshare leo kwamba ilikuwa ni moja kati ya ndoto zake kumiliki eneo karibu na beach, na ameonyesha kwamba ameshanunua eneo huko Zanzibar ambalo ni eneo liko karibu kabisa na ufukwe wa bahari ya Hindi. So ni moja kati ya ndoto zake za muda mrefu, ameshanunua eneo hilo, huku Harmonize anasimamisha mjengo ambao naye alionyesha picha akiwa juu ya ghorofa yake ambayo inajengwa, akiwa ni sehemu ya vitu vya maendeleo na vya msingi kwa upande wao. Lakini sambamba na hilo, huku Harmonize akiendeleza kusupport watu wengine, na yeye Diamond Platnumz anaendeleza tour yake huko Mwanza. Sasa jambo kubwa lililomshangaza mpaka yeye mwenyewe Diamond Platnumz hajaamini ni namna ambavyo Harmonize amevaa uhusika katika ngoma ya Tundaman, ambaye yeye mwenyewe pia alishawahi kuwakalisha pamoja katika moja ya video yake ya Starehe Gharama. Alimweka Diamond Platnumz, Alikiba alionekana mle ndani. Sasa ameshangazwa na kile alichokifanya Harmonize kumfanya Tundaman akae kileleni zaidi ya siku 5, lakini pia akae kileleni katika nchi tofauti tofauti, na huku akiendeleza kuisupport hiyo ngoma ya Thief kaibeba yeye. Ni moja kati ya vitu vilivyostaajabisha watu wengi sana. Nikukumbushe tu kwamba kipindi ambacho watu hawa wanatengana kulikuwa na minong'ono mingi sana, huku wengi wakiamini dogo hatoweza game na stuff kama hizo. Na leo ameshatangaza rasmi kwamba jioni itaachiwa video ya Angela ambayo amemshirikisha yeye mwenyewe Harmonize. Video ilishatoka wiki iliyopita huko na imeenda viral, watu wameisifia, wengine wameiponda hivyo hivyo, lakini verse ya Harmonize ni kama ndo imeenda mtaani zaidi kupita kawaida, na amesema video inadondoka leo saa 1 jioni, kitu ambacho Angela yeye mwenyewe amekiandika katika moyo wa shukrani sana. Unajua kitu kingine ambacho kinaweza kaa kinamsurprise sana Diamond Platnumz ni kwamba watu ambao wanakuwa supported na Harmonize, namna ambavyo wanamzungumzia, namna ambavyo wanamsifia na the way wanavyoamini kwamba ni moja kati ya vijana ambao wana moyo wa kipekee na upendo mkubwa sana kwa kuishi nao vema kabisa. So ni kitu ambacho Harmonize ameshajiwekea akiba, ameshajiwekea tayari kwamba kuna sehemu kuna watu wata support, kuna sehemu kuna watu wataamini katika kile ninachokifanya, lakini pia watatambua mchango wangu katika career zao. Yes, Harmonize saizi ukitaja jina lake mbele ya Tundaman atakutajia sifa nyingi sana za mtu mwema ambazo anazo, lakini pia atakutajia sifa nyingi ambazo hata wengine huenda hawana. So amekuwa akimsifia na akisema kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao wanakusaidia bila kona kona, wanakusupport bila midomo, lakini pia wanakuunga mkono pasipo kujali ni gharama kiasi gani. Video nimezungumza sana hapa, mtu kusupport kwenye video yenye thamani ya zaidi ya milioni 10 si jambo dogo. Lakini Chibu Dangote bado hakubali kushindwa bwana. Tunafahamu huwa anafanya innovation kila siku, anafanya mabadiliko kila uchao na kufanya mapinduzi mapya kila siku bwana. Moja kati ya kitu ambacho yeye mwenyewe amekuja kumsurprise mdogo wake ni kuteka ile timu ya chawa wote ambao walikuwa upande wa Harmonize. Tarehe 28 ya mwezi wa 5 kule Mwanza amewasainisha deal Baba Levo ambaye huyu ni mtoto wake kama yeye alivyosema, lakini pia akamsainisha, akamwangushia saini Mwijaku kuendeleza mkataba wake wa Wasafi Bet, kamuongezea na H Baba. Kwa Baba Levo si baya, si neno. Neno linakuja kwa Mwijaku pamoja na H Baba. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na Harmonize. Wamesema mema mengi ya Harmonize. Wamemsema mara nyingi Diamond Platnumz. Lakini leo hii wanageuka na kuzungumza mambo mengi ya ajabu kumuhusu Harmonize. Tukimweka kando Mwijaku ambaye mpaka kesho bado anasimamia pale pale kwamba ataendelea kumsupport Harmonize ila pesa haiachi, H Baba ndo amegeuka totally kabisa. Yani amekuwa ni mtu mpya na amekuwa chawa, huenda ndiye anayetaka kurithi kiti cha Baba Levo ambacho Baba Levo alisema anaomba kubadilishiwa cheo kwa sababu tayari umri umeenda na ameshakuwa. Kwa hiyo saizi anatamani abadilishiwe kile cheo cha uchawa basi apewe kitu kingine. By the way, sidhani kama kuna mtu yote anaweza kusimama kama Baba Levo katika kumsimia Diamond Platnumz, katika kumsifia Diamond Platnumz, katika kuisifia Wasafi kwa ujumla na timu nzima ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiongoza. Tofauti na matarajio ya wengi sana, wangehisi labda angepanic Harmonize, angepata labda jazba na stuff kama hizo, lakini ametulia kimya, kitu ambacho hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz kimemshangaza. Anashangaa tu, anaona mwamba anadondosha mawe, anaendelea kusupport kazi anazozifanya, anafanya vitu vingine akiwa busy kabisa na kutojihusisha kabisa na hawa machawa ambao tayari wameshachukua mlungula, wamechukua pesa na kwenda kufanya mambo mengine. Kwa mfano mtu kama H Baba ameanza kuita kabisa vyombo vya habari, anaita waandishi wa habari akiwa na pesa mkononi, kwamba amepewa zaidi ya milioni 10 kwa pia tu katika ile show ya Diamond Platnumz, huku akisema milioni 9 akiziacha home kwa mama yake. Kuna mambo anafanya, milioni 1 ndo anatembea nayo mfukoni, kwa sababu Diamond Platnumz amemwambia usitembee hivi hivi, usitembee bure bure, uwe unatembea na hela, na anagawa hela eti na yeye pia, kwa sababu yuko sehemu ya Diamond Platnumz, vitu ambavyo havikufanyika awali kwa Harmonize, huku kisingizio kikiwa ni kwamba Harmonize ni bairi, hajui kuishi na watu, ni mtu wa kuzurumu watu na ni mtu ambaye amemdhulumu H Baba pesa zake. La kustaajabisha pia, maneno yote yamesemwa na kumtaja kabisa kwa jina, mdogo wangu Harmonize, nilipe pesa zangu na stuff kama hizo. Harmonize hajawahi mblock H Baba, hajawahi hata kumjibu wala hajawahi kufanya jambo lolote. Yuko busy, very focused na mambo yake, na amesema kuanzia June hato sign deal yoyote, anamwachia baby mama Kajala pamoja na meneja wake Mjerumani, huku yeye ikiwa ni studio kuandika ngoma kali, kurekodi, lakini pia kusmoke. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ni jambo muhimu zaidi kwenye ulimwengu wa comments hapo. Acha chochote ambacho unahisi kinaweza kikatujenga, kikatushauri, lakini pia unaweza ukatuachia maoni yako, umeonaje videos, lakini pia unaona namna gani hatua inayopigwa na Hatua TV. Pia kwa comments za video zetu zote usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele itakayokujia, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.